Rafiki, leo nataka nikuonyeshe ajabu la nane la dunia. Karibu rafiki kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa sana. Karibu kwenye kipindi cha leo ambako nakwenda kuonyesha ajabu la nane la dunia. Huwa inajulikana kwamba duniani kuna maajabu kubwa saba ambayo kwa sababu ya muda sitakwambia, utatafuta mwenyewe, andika popote maajabu saba ya dunia yatakuja pale. Ngorongoro Crater ni moja ya maajabu hayo. Sasa kuna ajabu la nane la dunia ambalo mwanasayansi Albert Einstein aliwahi kusema, na alisema hivi, riba mkusanyiko ndiyo ajabu la nane la dunia. Compound interest is the eighth world wonders. Alikuwa na maana gani sasa? Nikupe hadithi fupi. Kuna mfalme mmoja aliwahi kutoa zawadi kwa mmoja wa mashujaa, kwa mtu alifanya jambo la kishujaa, akamwambia chagua zawadi, nikupe zawadi gani? Nikupe himaya, sehemu ya himaya, nikupe dhahabu, nikupe kitu gani? Yule shujaa akamwambia kitu moja, mimi naomba unipe punje moja ya mchele, alafu hiyo punje kila siku uifanye mara mbili. Mfalme akacheka. Punje moja ya mchele niifanye mara mbili kwa kama miezi kadhaa tu hivi. Hebu mpeni hiyo punje tuone. Basi akamcheka, akampa punje moja ya mchele. Kesho mara mbili, punje mbili. Siku ya tatu mara mbili ya mbili, punje nne. Siku ya nne mara mbili ya nne, yaani siku ya nne punje 16. Siku ya tano 32. Siku ya sita 64. Siku imefika mwezi siku 30. Yaani mchele wa himaya zima ukawa unapelekwa kwa yule bwana. Sio unapata point hapo kwamba alianza na kidogo, ule ukuaji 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 inavyojifanya mara mbili, inavyojizidisha. I say alipata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo walikuwa wanamcheka mwanzoni kwamba punje moja mchele anaenda nayo wapi? Wewe ushangaa, inawezekanaje hii kitu? Sasa basi wewe unawezaje kunufaika na hili ajabu la nane la dunia la riba mkusanyiko? Iko hivi, ni kwenye uwekezaji. Kwenye uwekezaji hii dhana ya riba mkusanyiko au compound interest inaweza kufanya wewe kuwa tajiri mkubwa sana. Na inakuwa hivi, unapowekeza, sawa. Nikupe mfano rahisi sababu nataka urahisi. Ukienda kwa wachumi, watu wa uwekezaji watakupa baba hesabu nyingi na kuzidisha. Mimi nataka nifanye iwe rahisi kwa rafiki yangu, sitaki upate shida. Ukiwekeza shilingi 10,000, sawa? Alafu kaambiwa kwa mwaka utapewa 10%, si ndio? Maana yake nimeweka 10,000, baada ya mwaka napata 11,000, si ndio? 10% ya 10,000 ni 1,000. Kwa hiyo nitapata 11,000. Umeelewa eh? Sasa kama 11,000 imekaa pale, maana nimeanza na shilingi 10,000, mwisho wa mwaka nina 11,000. Sasa mwaka wa pili unaofuata sihesabiwi tena na shilingi 10,000, nahesabiwa na shilingi 11,000. Kwa hiyo kwenye mwaka wa pili riba nitakayopewa ni 10% ya 11,000 ambayo itakuwa shilingi ngapi? 1,100. Kwa hiyo nitachukua ile 11,000 nilikuwa nayo naongeza 1,100. Kwa hiyo nakuwa na shilingi 12,100. Sio hapo rafiki yangu, unaona sasa inapokwenda? Mwaka wa tatu naanza nikiwa na shilingi 12,100, ambao mwaka ukiisha nitapewa 10% yake ambayo itakuwa shilingi ngapi? Itakuwa shilingi 1,210. Kwa hiyo kwenye mwaka anapoanza mwaka wa nne nakuwa na shilingi 13,300. Sasa hapo unaona jinsi inavyokuwa. Hapo hujafanya chochote. Hujafanya chochote, inakuwa hiyo ndio riba, yani ile riba inajikusanya. Yaani fedha yako inazaa watoto na wale watoto nao wanazaa watoto na watoto wanazaa watoto. Ikifika miaka 10 kwa shilingi ile 10,000 inakuwa imekuwa kubwa sana. Sasa siri kubwa sana pata nikupe sasa. Fikiria sasa kila mwaka unaongeza 10,000 nyingine. Aise. Muda unavyokwenda utajikuta umepata utajiri mkubwa, mtu shangaa kwamba mbona niliweka hela nyingi kidogo imekuwa nyingi sana. Hayo ndio maajabu ya riba mkusanyiko. Hayo ndio maajabu kwamba hii riba imekusanyika, imekupa utajiri ambao usingeweza kupata kwa namna yote peke yako. Je, rafiki, unataka kitu kikupite kweli? Unataka kitu kikupite? Hauwezi kuwa serious kama unataka kitu kikupite, kwa sababu hauhitaji fedha nyingi. Unahitaji ni msimamo, muda.
Msimamo, muda, basi unakuwa umemaliza. Rafiki, karibu kwenye programu ya Nguvu ya Buku. Hii ni programu ambayo tunaenda kufanya hiriba mkusanyiko kwa uhalisia. Mimi nataka kitu rafiki yangu, nikikupa maarifa nataka uyaweke kwenye vitendo. Kwa njoo kwenye Nguvu ya Buku tunafanya kwa uhalisia. Unaiona 1000 yako au 10,000 yako umeweka mahali na inazalisha matunda miaka na miaka. Karibu kupata huduma hii, tuma ujumbe Nguvu ya Buku kwenda namba 0678977007, 0678977007. Andika tu Nguvu ya Buku na utaenda kunufaika na hili ajabu la nane la dunia. Asante na kila la heri.